Tuambie dakika 90 zilikuwa za namna gani hapo jukwani umetazama mchezo huu?
Zilikuwa za patashika, milima na mabonde, vipindi viwili vyenye matukio mchanganyiko, lakini kikubwa tumeshinda, tunashukuru.
Tuambie pengine ushindi huu una tafsiri gani sasa kuelekea katika mechi ambayo mnakwenda kukutana nayo? Kwanza hichi ambacho mmekionyesha leo, mmeshajiridhisha tayari kuelekea katika mchezo huo?
Mchezo ujao hatujaanza hata kujiandaa nao, ndio tumetoka kumaliza mchezo huu kwanza, wacha tushangilie kwanza ushindi huu.
Bado mnashangilia.
Tunafurahi, ukishinda lazima ufurahi, na sisi tumetoka kucheza mechi mbili mfululizo bila kushinda, so kushinda ni na sio tu bila kushinda, bila kufunga hata goli moja. So kufunga magoli mawili leo imekuwa jambo zuri kwetu, na kushinda ni jambo lingine kubwa zaidi na zuri zaidi. So tuna kila sababu za kujivunia kushangilia ushindi huu, na baada ya hapo tutarudi zetu Dar es Salaam tukajiandae na mchezo unaofuata.
Na mmefunga kwa mara ya kwanza, mnapata matokeo mkiwa Singida,
Tukiwa Singida sisi tushapata matokeo,
yaani mmepata alama tatu semani.
Tumeshapata tukiwa
Na Singida Black Star.
Singida Black Stars hii au ipi?
Aha, si ndio hiyo sasa? Kwani hii timu ina miaka mingapi jamani? Maana mkizungumza mara ya kwanza kama tulishakuja mara sita kucheza nao hawa. Hawa watu wenyewe huu mwaka wa pili wa ligi.
Hizo hizo mara chache kwa mmekutana na Makontawa.
Kitu ambacho nimefurahia tu ni kwamba nimeangalia hapa nimeona kuna mlima una mawe.
Ehe.
Unaona Singida wanapenda kujenga uwanja pembeni ya mawe mikubwa kama hiyo. Hata pale Liti kuna hivyo hivyo.
Liti ipo.
Zaka, mlienda Kigoma mkashindwa kutamba mbele ya Mashujaa, mkaenda Mbeya pia Prison bila shaka mkashindwa kutamba, lakini mbele ya Singida ambao wanaonekana kuwa bora pia, miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri ligi kuu ni pamoja na Singida, lakini mmesepa na alama tatu na magoli mawili katika uwanja wao wa nyumbani.
Singida bwana.
Chini ya kapeti mlikuwa mmejipanga kiasi gani kuhakikisha mnaondoka na alama tatu katika uwanja huu?
Ambapo tunajipanga kila mechi ndio hivyo hivyo ambapo tunajipanga na mechi hii. Mechi zote hizo ambazo tulikuwa tuna hatushindi, ukiangalia sisi ndio tulikuwa bora uwanjani. Kilichokuwa kinakosekana tu ni mpira kuingia wavuni. So leo umeingia mpira tumepata matokeo. Siku nyingine hivyo kafona dakika za mwisho hapo mbona imegonga besela pale. Ndio inakuwa hivyo hivyo, unagongesha besela mpaka mpira unaisha. Lakini leo mpira umeingia wavuni tumepata ushindi. Ni hivyo hivyo tu, hamna kitu kikubwa sana, matukio ni yale yale. Pasco anaumia, anaangushwa vile vile na mechi zingine hivyo hivyo, na hakuna kitu chochote kinachotokea, hivyo hivyo tu kila siku.
Na nimezungumza na mashabiki wamelalamika sana ile penalty pale ambayo Pascal Msindo aliingia kwenye 18 ameanguka, lakini mwamuzi ni kama hakuiona ile. Zaka, hiyo naizungumziaje? Na hii imekuwa ikizungumzwa sana na
Labda ngoja kwanza, kamera gani hapa wataona bodi ya ligi?
Bodi ya ligi hapa hawataona, wataona mahojiano, lakini mechi zilionyeshwa
Sasa wasipoona itakuwa tofauti. Mimi nataka nilikuwa nataka ni hili swali liende kwa bodi ya ligi. Nyinyi mliona? Bodi ya ligi mliona? Mimi sikuona.
nani Boimanda au
Bodi ya ligi ndo Boimanda ni mtu binafsi tu. Bodi ya ligi kama taasisi yani, labda wao ndo waliona.
bodi ya ligi taasisi.
Mimi sikuona bwana. Mambo mengine
Mlikuwepo uwanjani lakini.
Lakini ulikuwa pale jukwaani
kuwa uwanjani huwezi kuona kila kitu.
au nikuonyeshe marudio?
Nitaangalia marudio, lakini mpaka hapa muda huu mnaponiuliza swali sijaona. Kwa hiyo itoshe tu hivyo kusema tumeshinda sisi, inatosha. Ila kama kuna mambo mengine bodi ya ligi wapo, ndio maana niuliza kamera gani hapa inawafikia moja kwa moja niwatupie hii, niwape haya majukumu.
Zaka, Vice President wa Azam aliwahi kusema kwamba miongoni mwa timu ambayo inaonewa sana na marefali basi ni pamoja na Azam. Tukio la namna hii pengine tunaweza tukasema ni kweli ile kauli aliyoizungumza Vice inaendana na uhalisia wa mechi ya leo?
Sasa unataka mimi niseme tofauti na vice alafu nikaa nambishia bosi wangu?
Tusikie tu neno lako. Kwa hiyo unaungana naye
Akishasema mkubwa, yani akishasema mkubwa, usitaki clarification kwa watu wa chini. Ukisema mkubwa imeisha.
manake unaungana naye
Ila ningesema mimi unakwenda kupata clarification kwa bosi wangu bwana, alisema lakini ndo kweli hivi. Sasa akishasema bosi tena mimi siwezi kucomment hapo.
Kwa maana yake ni kweli maneno ya Vice yanaonekana leo hapa,
Mimi hapo siwezi kucomment. Mimi hapo siwezi kucomment. Watu wameona.
lakini basi umeona Zaka.
Mimi nimesema sijaona.
Sawa, tumalizie sasa. Mara baada ya hapa, ratiba ikoje? Na ukaribia mchezo wa tarehe 5, mchezo mkubwa kweli kweli.
Ya, ni kweli ni mchezo mkubwa muhimu. Tumetoka kutoka sare mechi nyingi, so ni muhimu tukashinda ili at least isiwe tu mnatoka sare mshinda mechi moja sare tena nyingine sijui hivi, unajua. Kwa hiyo ni muhimu tukashinda na huo mchezo. So tutajiandaa namna hiyo. Tunafahamu Simba ni timu kubwa, timu nzuri sana, utakwenda kwa mchezo mzuri sana.
Timu itawasili Dar es Salaam ni majira ya saa ngapi na lini?
Timu itafika kesho inshallah.
Nitafika jioni hivi, kama jioni jioni sana, kwa sababu toka hapa na ndege ya jioni Dodoma.
Sawa, basi kila la heri, Zaka.
Asante sana.